Bwana Yesu asifiwe. Ni Apostle Joel Amasi. Nataka nikuoneshe madhara ya uchungu. Ni watu wengi ambao wanateswa na uchungu, wamezunguka maisha yetu, wanajaribu kukava na mionekano yao ya nje, kuvaa vizuri, jaribu kujilazimisha kucheka hivyo, ili angalau watu wasijue kinachoendelea ndani. Lakini uchungu na tabia ya kujificha ndani ndani sana, kule ambapo uzima unakaa. Uchungu na tabia pia na wenyewe wa kutafuta nafasi kule, na ndio maana Paulo anajaribu kusema kwamba huu wapi uchungu wa mauti, kwa sababu tabia ya uchungu, yani uchungu na tabia ya kukaa eneo ambalo uzima unakaa, na ili uzima utoke, mauti ingie, lazima adui aweke uchungu. Uchungu ni kifaa cha shetani ambacho hakikai popote pale, ila kinakaa pale ambapo uzima wa mtu ulipo, chemchem ya uzima ilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, then nikuonyeshe kwa dakika chache sana madhara ya uchungu. Dhara la kwanza la uchungu nitakuonyesha kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 15. Isaya 38 mstari wa 15. Okay, Biblia inasema hivi, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa hiyo uchungu una tabia ina tabia ya kuslow down mafanikio ya mtu, majira ya mtu, aha. Lakini pia hata akili ya mtu kuna namna fulani inaanza kustruggle kufanya kazi. Kama yule mtu kuna roho ya uchungu imemshikilia maisha yule mtu, inashikilia afya. Kwa hiyo hata utendaji kazi, ubora, ile excellence, kuna namna ambavyo huwa inapungua kwa sababu ya uchungu. Kwa uchungu unamfanya mtu aende polepole. Mafanikio ya mtu mwenye uchungu ni madogo sana, little by little, na hayana uhakika. Mtu mwenye uchungu ni mtu mwenye maamuzi magumu, lakini inaweza kumletea pia changamoto za kisaikolojia, hasira, depression, msongo wa mawazo hivyo. Yaani unashangaa ni watu ambao wana panic, hasira fulani hivi, yani anaweza kukasirika kwa kitu ambacho haikuwa hata nani muhimu kukasirika. Jambo jingine, uchungu ndio ambao una introduce mauti kwa mtu. Mauti. Ayubu sura 21 mstari wa 25. Biblia inasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Uchungu na tabia ya kumkaribisha Bwana mauti. Nimekuambia kwenye kitabu cha Wakorinto ukatafute. I think Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kusoma kwenye mistari ya 50 na kitu, kuanzia 40 na kitu kwenda 50 na kitu, utaona pale huyu mtume Paulo anauliza huu wapi uchungu wa mauti? Aha. Kwa hiyo uchungu vinaambatana na mauti. So kwa mtu ambaye ana roho ya uchungu ni mtu ambaye maisha yake yamefupishwa. Huyo mtu hataishi maisha marefu, atakufa mapema. Uchungu na tabia ya kuididimiza roho ya mtu na kuingiza shimoni. So hakikisha kwa namna na gharama zote unaokataa uchungu. Na hata Bwana Yesu pia aliwahi kusema kitu. Yesu aliwahi kusema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari 30, 26 38, anasema ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Hayo ni mazingira ya uchungu ambayo yaliingia ndani ya roho ya Bwana Yesu. Yenyewe tu yakaanza kumtesa. Yaani kabla ya kifo cha Bwana Yesu pale msalabani, yenyewe alishamtesa.
Yakamfanya akawaza mpaka kichwa, mpaka jasho la damu likamtoka Bwana Yesu. Mpaka machozi ya damu yakamtoka Bwana Yesu. Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Haikuwa rahisi. Yesu kuwaza mpaka jasho la damu linatoka, haikuwa rahisi. Uchungu unaweza kuyafanya hayo kwa mtu. Kuta mtu anawaza mpaka mishipa inamtoka, mpaka mishipa inasimama namna hii. Yesu aliwaza mpaka mishipa ikapasuka. Ikapasuka. Wanasema hivyo wanasayansi. Aliwaza mpaka mishipa ikapasuka. So kuwaza kwingi kunaweza hata kukapasua mishipa. Wakati mwingine jihurumie. Kama unaona jambo lifanyiwa na limekuwa gumu sana kwako, let it go. Let it go. Hata kama ulifanyiwa kitu kibaya kiasi gani. Sasa ukishikilia, hata ukienda kueleza ustawi wa jamii, umeeleza polisi, umeeleza wapi, lakini kwa usalama wa roho yako wewe, liachilie hilo jambo liende, endelea kuishi. Mungu wa haki yupo. Yeye anajua kulipiza visasi. Mungu, mwachie Mungu wa haki, Mungu ambaye roho zote ni za kwake. Lakini unaona hapa kipengele B anasema kwamba huyu hufa katika uchungu wa roho asionje mema kamwe. Uchungu na tabia ya kumfanya mtu asiwahi kuyaona mema. Ndio tabia ya uchungu. Popote mema yapo, popote uchungu upo, mema hayawezi kukaa. Hayawezi kukaa. Hayawezi kukaa. Huyo mtu hawezi kukaa na ndoa ya baraka kabisa. Huyo mtu hawezi kufurahia mali. Hawezi kufurahia hata faida anayopata. Hawezi kufurahia hata mshahara alionao. Hawezi kufurahia zile mali alizonazo pale. Rafiki, usione watu wana majumba makubwa, lakini watu wengi sana wanateseka na hawafurahii kabisa. Wanaona ni bure tu kukaa na hayo madude. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Biblia inasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Huyo ni mtu naye ambaye hakushiba mema. Naye ameishi maisha ya uchungu, kazaa watoto wengi, lakini hakuna hata mmoja aliyesoma, labda basi hata wa kumsaidia, kuna hata mmoja yani wa kumkumbuka. Hata maziko amekosa huyo mtu. Very sad. Ni muhimu sana kuacha mambo ambayo ni kama jambo ni gumu limekushinda, cast your burden to Jesus. Yesu anasema amekuja kuchukua mizigo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Cast to him. Hajashindwa. Usijaribu kujitetea mwenyewe. Usijaribu kujikaza mwenyewe. Kuna mambo ambayo roho yako haijaumbiwa kuyabeba. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Some things tunapaswa kujizatiti kuomba, wala sio kujisumbua. Kuna mambo tukijisumbua kwa nguvu zetu wenyewe utaumia. Ukitaka kufanya jambo kwa nguvu zako mwenyewe utaumia. You will suffer. Ndio maana wakati mwingine mwachie Mungu. Alafu Mungu si anaona? Mpe, anasema ni kabisi. Ni kabisi. So ukilishikilia jambo ambalo linakuangusha, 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 mwisho wa siku linakuua, la kuzika. So hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa solution ni kumpa Bwana Yesu, yaachilie tu kwenye mikono ya Mungu. Alafu Mungu wa kisasi, God of vengeance, he knows how to perform them. Anajua namna ya kulipiza. Amen. Mungu akusaidie. Wewe mwenye uchungu, Mungu akuponye, Mungu auponye moyo wako katika jina la Yesu.